Waingiza wafanyabiashara hasara, kwa sababu ile merikebu ilipopata shida kubwa pale baharini, wale manahodha wakafikiri kwamba labda kwa sababu kuna shehena kubwa, kuna mzigo mkubwa, tutoe baadhi ya shehena tutupe baharini kwa ajili ya usalama wa watu. Kumbe aliyekuwa mzito ni Yona na sio ile shehena. Kumbe aliyekuwa mzito ni Yona, sio ile mizigo. Ndio maana baada ya Yona kutupwa tu baharini, meli ikawa nyepesi. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa Yona katikati ya merikebu ya watu. Unaweza ukawa Yona katikati ya biashara ulipoajiriwa. Unaweza ukawa Yona katikati ya kampuni ulipoajiriwa. Unaweza ukawa Yona mahali popote pale na ukawakosti watu na ukawasababishia watu gharama na ukawasababishia watu hasara kwa sababu ya yale Mungu aliyoyawekeza ndani yako na anayafuatilia na umeenda kinyume. Kwa hiyo adhabu haiwi peke yako na watu ulionao hapo. Ndicho kilichowakuta wale watu. Wanamuuliza Yona, wewe ni nani unalala usingizi? Kabila yako ni kabila gani? Na kazi yako ni kazi gani? Na wewe ni mtu wa wapi? Akasema, mimi ni Mwebrania, kazi yangu ninamcha Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na bahari. Wakajua kwamba huyu kakorofishana na mwenye bahari, ndio maana bahari yameenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliyevuruga kwa Bwana ni Yona, ikapigwa bahari. Aliyevuruga kwa Bwana ni Yona, ikapigwa merikebu. Ndani ya merikebu kulikuwa kuna wafanyabiashara, ndani ya merikebu kulikuwa kuna wasafiri, lakini thamani ya huduma iliyokuwa ndani ya Yona ilimfanya Mungu asione ndani ya merikebu kuna akina nani. Ilimfanya Mungu asione ndani ya bahari kuna samaki. Haleluya. Haleluya. Thamani ya kitu ambacho Mungu anakupa kinaweza kikawagharimu wengine kama utaenda tofauti. Haleluya, haleluya. Inawezekana Mungu ndani yako ameweka huduma isiyo ya kawaida na ina thamani kubwa sana kwake huko katika hii madhabahu. Ukivuruga, Mungu anapiga mpaka na kanisa, mambo yanaanza kwenda ndivyo sivyo, kwa sababu katika kanisa kuna Yona hapo amekorofishana na Bwana kule, amevurugana na Bwana kule, yuko katulia hapo. Kwa hiyo kanisa linapita kwenye msukosuko kwa sababu ya Yona. Haleluya, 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 haleluya. Watu, taifa, ukoo wenu, familia inapita kwenye msukosuko kwa sababu ya baba kakorofishana na Mungu, kwa sababu ya mama kakorofishana na Mungu, kwa sababu kuna mtu yuko hapo ambaye Mungu ana maslahi naye sio ya kawaida, kakorofishana na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukalipitisha kanisa au taifa au familia au ukoo au biashara au ofisi yenu kwenye uchumi mgumu kwa sababu umekorofishana na Bwana. Bwana aangalii anapiga nani, anachoangalia maslahi yake. Haleluya, haleluya. Inawezekana huko hapa ni wakili wa Bwana lakini sio mwaminifu. Mungu anaadhibu kanisa lote kwa sababu yako. Na tukikujua kwamba upo wewe, tunakutumbukiza kwenye bahari ili kanisa iende shwari. Hapo amina chache. Uaminifu wako kwa Mungu unaweza kupelekea Mungu akabariki taifa, akabariki mtaa, akabariki kampuni, akabariki mkoa, akabariki ofisi yenu, akabariki taifa, akabariki kanisa, akabariki jamii ambayo uko nayo pale, kwa sababu Mungu anaangalia maslahi yake kwako. Kama yanaenda vizuri, wanufaika haui wewe peke yako, wanufaika wanakuwa jamii ya watu wanaokuzunguka pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu, waombaji wanapoomba mvua, Mungu hawapi mvua waombaji, lakini Mungu anaachilia mvua juu ya eneo lote ambalo waombaji wapo. Hata wazinzi na wenyewe wanafaidika na mvua, wachawi wanafaidika na mvua, wapiga ramli wanafaidika na mvua, waganga wa kienyeji wanafaidika na mvua. Lakini walioenda mlimani kuomba ni wale watu watatu ambao kwa kweli Mungu ana maslahi nao. Kwa hiyo ombi lao limewafanya na wengine wanufaike. Vivyo hivyo ukikivuruga wewe, unawakonfisi na wengine kule, unawapelekea na wengine matatizo kule. Ndivyo ilivyotokea kwa Yona. Na ukienda vizuri sawasawa na njia na sheria za Bwana, unaachilia baraka na kwa taifa, kwa sababu Mungu anapokuangalia wewe anaangalia na taifa lako pia. Mungu anapokuangalia wewe anaangalia na familia yako pia. Mungu anapokuangalia wewe anaangalia na ukoo wako pia. Ndio maana Yesu akasema, nikiinuliwa juu nitawavuta.
Kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee Isaka, katika kukubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama mchanga wa pwani. Watoto wako, uzao wako utamiliki malango ya adui kwa sadaka. Sadaka huwa inaachilia mambo mazito kwenye maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Isaka, anataka kumbariki mtoto wake Esau. Alimwambiaje? Nenda.